Zimesalia wiki mbili tu hadi tumalize mwaka 2017. Haya ni matukio 10 kwenye burudani yaliyotikisa nchini mwaka 2017.
Namba 10.
Vanessa Mdee na Jux kuachana. Katikati ya mwaka huu, baada ya kudumu kwa takriban miaka 4, Vanessa Mdee na Jux walidaiwa kuachana. Wote wawili walikuja kuthibitisha kuachana kwao. Kwenye mahojiano niliyofanya na Vanessa Mdee mwezi wa 7, Vanessa alikiri kuwa bado anampenda Jux licha ya kuachana. Kwenye mahojiano mengine niliyofanya na Jux, naye alikiri kuendelea kumpenda V-Money. Hata hivyo, tetesi za kurudiana zimevuma katika ziara nzima ya Fiesta nchini. Kwenye kilele cha tamasha hilo Novemba 25 katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam, wawili hao walionyesha kurudiana juu ya jukwaa. Hata hivyo, bado hawajathibitisha rasmi kwa kauli zao kuwa wamerudiana rasmi licha ya mashabiki kuamini hivyo.
Namba 9.
Nay wa Mitego kuachia wimbo controversial. Machi 26, Nay wa Mitego alikamatwa na polisi akiwa mkoani Morogoro baada ya kuachia wimbo wenye utata mkubwa uitwao Wapo. Kwenye wimbo huo, Nay alimkosoa Rais Magufuli na watu wengine. Katika hali ya kushangaza, rais aliagiza Nay aachiwe huru na kwamba auboreshe zaidi wimbo huo kwa kuwa ameupenda. Baadaye Nay alikuja kukutana na waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kwa mazungumzo mjini Dodoma.
Namba 8.
Wema Sepetu kuhamia Chadema. Februari 23, Wema Sepetu aliushangaza umma wa Tanzania baada ya kukihama Chama cha Mapinduzi CCM na kwenda Chadema pamoja na mama yake mzazi. Uamuzi huo ulikuwa gumzo kipindi hicho, huku Wema Sepetu na mama yake wakikitupia lawama chungu mzima Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, Disemba 1, Wema aliushangaza tena umma baada ya kurejea tena CCM kwa madai kuwa Chadema hakuwa na amani ya moyo.
Namba 7.
Mastaa wakubwa kutajwa kuhusika na dawa za kulevya. Katika jitihada za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kupambana na dawa za kulevya, Februari 2 alitangaza orodha ya mastaa wanaoshukiwa kuhusika kwenye biashara hiyo ama matumizi yake. Katika hatua ya kwanza, Wema Sepetu, TID, Rachel Chidi Benzi waliambiwa wajisalimishe polisi. Katika hatua zilizofuatia, Vanessa Mdee, Agnes Masogange, Tunda, Lulu Diva na wengine walitajwa pia. Hata hivyo, hadi sasa ni kesi ya Wema Sepetu na Agnes Masogange ndizo ambazo zinaendelea kusikilizwa.
Namba 6.
Diamond Platnumz kumchana Alikiba. Agosti 21, Fidi aliachia remix ya wimbo wake Fresh akiwashirikisha Diamond na Rayvanny. Kwenye vezi ya Diamond alisikika akimchana Alikiba. Mashairi yake yalisababisha utata mkubwa na kumfanya Ali ajibu kupitia Twitter. Baada ya kujibiwa, Diamond aliongeza vesi zingine kwenye beat ya Fresh na kuachana tena Alikiba na kumuunganisha Ommy Dimpoz. Ommy alichukia na kuamua kumlipua Diamond kwa kuweka picha Instagram akiwa na mamake na kujiita kuwa yeye ni babake. Haikuishia hapo, baada ya Alikiba kuachia ngoma ya Seduce Me, saa chache baadaye WCB wote kwa pamoja wakaachia wimbo wa ushirikiano uitwao Zilipendwa na hivyo kutokea ushindani mkali. Matukio hayo yatabaki kuwa kwenye kumbukumbu katika historia ndefu ya bifu ya Diamond na Alikiba.
Namba 5.
Dogo Janja kufunga ndoa na Irene Uwoya. Kwa muda mrefu kulikuwepo na tetesi kuwa Dogo Janja ana uhusiano na star wa filamu Irene Uwoya, lakini wawili hao walikuja kushangaza umma wa Tanzania kwa taarifa kuwa wamefunga ndoa. Tetesi za kufungwa kwa ndoa yao zilianza Oktoba 29 ambapo picha zao zilisambaa mtandaoni. Wengi hawakuamini wakidhani ni moja tu ya kiki za wasanii. Hata hivyo, wote wawili walikuja kuthibitisha kufunga ndoa kupitia kurasa zao za Instagram.
Namba 4.
Diamond kukiri kuzaa na Hamisa Mobetto. Baada ya kuwepo kwa tetesi za kipindi kirefu kuwa Diamond Platnumz alikuwa na uhusiano na Hamisa Mobetto hadi kumpa mimba na kuzaa naye, ukweli wote uliwekwa hadharani Septemba 19. Diamond aliamua kukubali yaishe kwenye interview maarufu kwenye kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM, ambapo alikiri live kuwa alikuwa na uhusiano na Hamisa na ndiye baba wa mtoto wa mrembo huyo Abdul. Kukiri kwake kulikaribia kuuvunja uhusiano wake na Zari The Bosslady aliyegeuka kuwa mbogo baada ya mpenzi wake kukiri kumsaliti. Diamond alifanya kila awezalo kumweka sawa Zari, ambaye baada ya wiki chache alimsamehe na mapenzi kurejea pale pale. Kwa upande wake Hamisa bado ameendelea kupigania nafasi yake kwa Diamond kwa kurusha vijembe vya hapa na pale. Familia ya Chibu hata hivyo imeonekana kuendelea kuwa strong.
Namba 3.
Roma Mkatoliki kutekwa.
Usiku wa kuamkia April 5, Roma Mkatoliki na rapa Moni Central Zone wakiwa na watu wengine walitekwa na watu wasiojulikana walipokuwa kwenye studio za Tongwe Records. Kutekwa kwao kulisababisha taharuki kubwa kwa familia yake na tasnia ya muziki kwa ujumla. Wasanii hao waliendelea kutoonekana kwa siku takriban 3 na hivyo kuwafanya wasanii wavishinikize vyombo vya dola viingilie kati. Roma na wenzake walipatikana Aprili 8 na kisha kufanya mkutano na waandishi wa habari wakiwa na waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Kwenye mkutano huo Roma alisimulia jinsi walivyoteswa. Hadi sasa hajafahamika nini lilikuwa lengo la watekaji hao ama nani aliyewatuma. Tukio hilo litabaki kuwa kwenye kumbukumbu za watu hao katika maisha yao yote.
Namba 2.
Babu Seya na Papii Kocha kusamehewa na Rais Magufuli. Baada ya kukaa jela kuanzia mwaka 2004, mwanamuziki mkongwe Nguza Viking aka Babu Seya na mwanaye Papii Kocha walipewa msamaha na Rais Dr. John Pombe Magufuli katika maadhimisho ya miaka 56 ya uhuru wa Tanganyika. Uamuzi huo ulipokelewa kwa furaha kubwa na Watanzania wengi ambao walihisi kuwa adhabu ya miaka 13 jela ilitosha kuwafunza kwa kosa waliotuhumiwa kulifanya, yani kuwalawiti watoto wadogo.
Namba 1.
Lulu kufungwa miaka 2 jela. Baada ya kupita miaka 5 tangu kifo cha Steven Kanumba, watu wengi walikuwa wameshaisahau kesi iliyokuwa ikimkabili mpenzi wake wa zamani Elizabeth Michael aka Lulu, ambaye alikuwa bado akituhumiwa kukisababisha. Miaka yote hiyo Lulu aliendelea na maisha kama kawaida, na wengi tukadhani huenda kesi hiyo ikawa imefutwa kimya kimya. Haikuwa hivyo. Kesi yake ilianza kusikilizwa tena kuanzia Oktoba 19 hadi 23 mwaka huu katika Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Hukumu yake ilitolewa Novemba 13, ambapo baada ya kupatikana na hatia, jaji alimhukumu Lulu kifungo cha miaka 2 jela. Hii ni story ambayo iko tofauti kidogo, haihusiani na wasanii ama mastaa ambao nimewataja katika matukio 10 ambayo yametokea na kupewa uzito katika burudani hapa Tanzania. Lakini Dr. Shika aliibuka katika mnada ambao ulikuwa wa nyumba za Lugumi na baadaye kubainika kwamba hakuwa na fedha asilimia 25 za kulipia na baadaye kuwekwa rumande kwa siku kadhaa. Then alipotoka jina lake likawa maarufu sana na akatokea kuwa kipenzi cha watu wengi, story yake watu wakaipenda, akapata interview nyingi sana. Ni story ambayo bila shaka kwa mwaka 2017 haitosahaulika kamwe. Dr. Shika sio msanii, hakuwa star, lakini ile tu story yake na yeye mwenyewe alivyo akageuka kuwa burudani kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo nimeweka hapa special kabisa, haipo katika hizo orodha 10, lakini ni lazima nizungumzie kutokana na ule ukubwa wa story yake. Lakini pia baada ya hapo wasanii kama wawili hivi wamemtumia katika video zao, video ya msanii wa Madee ambayo imetoka hivi karibuni, wimbo unaitwa Nani, lakini pia wimbo wa Rostam ambao wamemshirikisha Maua Sama, Roma pamoja na Stamina, ngoma inaitwa Kibamia, ameonekana pia katika video hiyo. Kwa hiyo bila shaka mwaka 2017 utakumbuka pia kwa kituko ama vituko ambavyo vimetokea vya Dr. Shika, mtu ambaye anajiita bilionea, lakini ubilionea wake huo una mashaka mengi sana, lakini kikubwa ametufurahisha. Bila shaka umefurahia top 10 hii na kushukuru sana, na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.